Welcome guys to BBN Media Swahili TV. So, kuna huyu mzee ilikuwa date 18 alisema Jakom atafufuka Sunday saa hii. Na leo tuko 20th Monday. Kwani huyo jamaa ako na prophecy gani yenye watu wengine hawana? Ama aliambiwa nini na watu wengine hawajaambiwa? Hiyo ndio swali yangu imagine. Nimeona mpaka Omosh 1 hour akimuuliza Jakom ataamka saa ngapi. Huyu mzee ni wale wasema false prophet. Cheki. So itakuwaje umededi uamke Sunday? Kwani ni Yesu? The only person alidedi Friday na akaamka Sunday is only Jesus of Nazareth. Unacheki? So huyu mzee anafaa kuchukuliwa hatua, kitu ya kwanza. Huyu mzee kitu ya pili anafaa kushtakiwa. Unaona? Na kitu ya tatu kanisa inafaa kufungwa yake. How comes anapeana false prophets yataamka Sunday? Na sasa tuko Monday, tunaingia Tuesday. How comes hajaamka? So watu kama hao ni wale watu wanatafuta tu fame na mambo zinafanyika tu. Watu kama hao, kama unaenda kanisa kama hizo, acha kwenda tu, si kwa ubaya, ni vile tunapigana msee yote. Watu kweli yangu ndio hiyo tu. Wamekuwa wakibrainwash watu sana, unaona. Umekufa saa tuseme kuanzia Friday, ndio Saturday, Sunday, Monday, Saturday, Sunday naamka. Friday, Saturday, Sunday, siku tatu. Ngapi? Tatu. Kama utaamka hiyo siku kama si bangi. Kwa watu wengi wanatumia hizo vitu. Watu wengi wanaongea tu bora waongee, yani kupatia mdomo tu maneno isikauke, unacheki. Mimi kenye naweza sema msee kama huyo, government kwanza inafaa kumchukulia hatua. Alipeana nini ya uongo. Watu kama hao ni watu yafikia mahali waanze kupiganisha wananchi kama makabila, unaona. Asanteni sana, ni BBN Media Swahili TV. Ni mimi wenyu your host Samuel Samo 254. Yeah, stay tuned.